Bwana Maestro, mambo vipi bro?
Mambo poa.
Kama
Nashukuru salama kabisa yani.
usajili ambao unaendelea sasa hivi kuhusiana na ligi kuu nchini Tanzania Vodacom. Kuna habari ambayo inaendelea kutrendi ya mchezaji anaitwa Faisali. Asubuhi katambulishwa na Singida United, jioni akatambulishwa na klabu ya Yanga. Hili ni tatizo liko wapi unahisi? Ni vilabu au wachezaji?
Bahati mbaya pia mimi naweza nikanyosha kidole sana kwa wachezaji. Inawezekana bahati mbaya wachezaji wa Tanzania wengi hawajaandaliwa kuwa mastaa baadaye. Wanaweza kuwa na vipaji lakini kuwa mastaa baadaye imekuwa ni jambo gumu sana kwa upande wao. Sasa inategemea na watu ambao wanaongoza. Maybe hana mtu wa kumuongoza, na wachezaji wengi wa Tanzania wamekosa maskini watu wale wa kuongoza. Sasa ndio maana unaweza kuona matokeo kama haya. Lakini pia upande wa pili kuna kitu ambacho kwa kinaonekana kwamba inaonekana kwa hali ilivyo Singida waliweza kufanya pre-contract. Pre-contract is not a contract. Pre-contract inaweza kuwa ikamsababisha mchezaji akaondoka akaenda kufanya contract sehemu nyingine kwa sababu ile haijatimia. Sio kama unanielewa vizuri. Unless mchezaji aheshimu kwamba mimi na pre-contract na watu, jamani, vipi mmeshindwa, tumeshindwa, basi tuendelee na mambo mengine. Lakini mwisho wa siku Young Africans walitumia udhaifu uliopo. Na hata kanuni pia nafikiri pia wakati mwingine zinawasumbua sana hivi vilabu. Inawezekana pia hawa wakubwa wakawa wanajua kabisa huyu yuko na nafasi ya kuweza kuicheza Singida United, lakini sisi tunamhitaji. So wanatumia ile power yao kuweza kumshawishi, kuweza kufanya usajili upande wao. Lakini kama Singida United walisaini pre-contract na huyu kijana, ina maana haiwapi mandate kwamba huyu ni mchezaji wao moja kwa moja. So inawezekana Young Africans wakatumia udhaifu wa Singida United hapo. Lakini kama nilivyokuambia awali, upande wa pili mwongozo unatoka wapi kwa hawa vijana? Hii ni kitu ambacho kina tatizo kubwa sana kwa wachezaji wote wa Tanzania. Hawa kuandaliwa kuwa mastaa baadaye.
Kubwa. Labda ushauri wako kwa wachezaji wadogo pamoja na viongozi wa vilabu vya Tanzania ni upi?
Shida iko kwenye mifumo, mifumo yote sio mizuri. Mchezaji ili atimie awe mchezaji mzuri ni mchezaji ambaye ametoka katika ile professionalism. Kuna kitu tunaita basic fundamental techniques. Mchezaji ambaye amelelewa kutoka katika misingi hiyo anakuwa amekomaa ndani ya mchezo, yani sasa ni kiufundi. Lakini pia mchezaji huyu theory anakuwa pia anatakiwa awe amuelewa, ameelewa akatoka kwenye shule ambayo inaweza kumuelimisha kuelewa kwamba anatakiwa afanye nini. Wachezaji wa namna hiyo Tanzania hawapo, maskini ya Mungu. Kwa hiyo tunafeli katika mifumo ya kuanza kuwaandaa hawa vijana. Sasa tunapofeli katika mifumo kuweza kuandaa hawa vijana, mwisho wa siku huko juu panakuwa ni pabaya sana. Hatuwezi kufanikiwa katika mazingira namna hii. Vijana wengi watapata sana shida, na bahati mbaya sana dreams za vijana wengi ambao wanakuja katika football ya sasa ambao hawakuandaliwa ni kwenda kucheza timu kubwa Simba na Yanga. Hakuna dreams za kutoka kusema kwamba nakwenda leo nataka nikacheze Azam. Hakuna dreams kwamba nataka nikaanzie sijui nikacheze Mtibwa na mimi nionekane. Hakuna dreams hizo. Sasa mpaka siku ambayo utapokuwa tumebadilisha mifumo, hata hawa watoto ndio tunaweza tukawajudge kwamba kwa nini wanafanya hivi wakati wametoka katika mifumo sahihi. Sasa hivi hatuwezi kuwajudge chochote. Unaweza kutoa ushauri, lakini je, unatoa ushauri kwa watu wa aina gani? Inawezekana kabisa ushauri kwa umetoka chuo kikuu kwa mtoto ambaye anasoma chekechea. Sasa hii inakuwa ni zito sana.